CCM oye! CCM bomba! Kuna kero hapa? Kuna swali? Twende pale. Njoo hapa bwana.
Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata walikuja kwa hakiki. Wale wa kaskazini walisema eneo hili la katikati ni la mzee Amini, wa kusini, kaskazini wote walishuhudia ni eneo langu. Umbea uliofanyiwa, mimi nasema umbea. Hata huyu bwana ardhi anaelewa ardhi sehemu yao ni ya kwangu, lakini wamenipiga chenga mpaka sasa hivi. Alinidanganya kwamba ukilifanyia kazi takushtaki na utafungwa. Kwa hiyo nakuhakikishia uchungu wa mwana ajuae mzazi ndio wewe mzazi. Nataka nilifanyie kazi, huyo nishtaki anifunge, alafu ninyongwe, nisio na masikitiko ya namna hii. Huyu ndio kisababisho.
Haya. Haya.
Mheshimiwa mbunge amenitetea kweli, ni haki nipate haki yangu. Huyu kijana wangu mtatu, lakini huyu bwana ardhi na ofisa watendaji wa kijiji pamoja na serikali ni watu wa chafu sana, ambaye serikali ya Chama cha Mapinduzi, na mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni mjumbe kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ndani ya tawi.
CCM oye! Sasa ndugu yangu wa ardhi,
Ndiyo mheshimiwa.
inaonekana maelezo yako yote yamejikita katika maamuzi ya halmashauri ya kijiji.
Ndiyo mheshimiwa.
Je, wewe na mwanasheria wa halmashauri mmewahi kwenda kufanya uchunguzi wenu huru mbali na haya ya halmashauri ya kijiji?
Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa. Ndiyo mheshimiwa, sisi tumeenda katika ile eneo ya mkurugenzi.
Establish majirani, historical background, au mmerely tu kwenye halmashauri ya kijiji?
Ndiyo mheshimiwa. Na waliokuwa wanafanya shughuli mule walikuwa wanajulikana. Kimsingi kwa jitihada zozote za kutambua nani ni muhusika pale, lazima tungepata msaada kutoka kijijini.
Sasa
Mheshimiwa,
kwa sababu chombo cha chini ninakubaliana na wewe ni kijiji, lakini kuna kata, kuna afisa tarafa, kuna halmashauri, kuna mkuu wa wilaya.
ndio, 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 ndio.
Sasa ikiwa kama sisi tutakuwa tukiondoka tukifika kijijini tunachosema kijiji tuambieni mnasemaje? Vipi kama kuna mtu amekipiga mpunga kijiji kile, halmashauri ya kijiji yote? Wewe huoni kuna uwezekano huo?
Mheshimiwa, ni kweli inawezekana unachokisema, lakini pia swala hili pia halikuishia kwenye halmashauri ya kijiji. Swala hili lilienda likajadiliwa kwenye mkutano mkuu pia mheshimiwa, na kimsingi hoja na makubaliano au maamuzi ya mkutano mkuu wa kijiji wasilipwe. Kwa hiyo sisi kimsingi tunakosa basis kwa sababu tunatakiwa tuwalipe kwa mujibu wa sheria, na sheria inatakiwa kijiji. Sasa kama kijiji walipigwa mpunga, hilo ni swala lingine, lakini kimsingi kisheria tunapaswa kuzingatia halmashauri ya kijiji, wanatuambia nani ali
Sio kwamba kijiji kilitengeneza mazingira ili wapate fidia wao.
Kidogo la mwisho kiongozi.
Haya, dogo, sekunde nusu dakika.
Asante, naomba niseme hivi mheshimiwa, mimi nachukia kuongea mambo ya hadharani kwa sababu
Kwanza nikuulize, nyinyi mna ushahidi upi kwamba nyinyi ni wamiliki?
majirani wote pande zote mbili, pia na yeye ni shahidi wetu, kwa sababu tunapima mara ya kwanza inaishia hapa, mwekezaji anaenda hivi, ili eneo la nani? La Robert na baba yake. Mimi hapa yeye mwenyewe wapo kabisa, na hata mwenyekiti wangu wa tawi wa kata yupo,
Wewe unasema una mashahidi pande zote. Wanawatambua. Haya, ngoja basi. CCM oye.
mwenyekiti wa kitongoji yupo.
Haya, ngoja mimi nimuombe Mheshimiwa DC. Mheshimiwa mkuu wa wilaya atusaidie kufuatilia. Yeye ana vyombo, ana macho ya kuona mbali, atusaidie hili jambo nilikabidhi kwake kupeleleza na kufuatilia. Ushahidi peke yake kwamba wajumbe wa kijiji naweza kweli wakapiga kura, lakini haki haipigiwi kura.
Haki ni haki. Inawezekana watu walio wengi wakapiga kura ya kusema hapa sio pangu, halafu lakini pakawa pangu. Ndio maana kuna mahakama za kutafsiri sheria. Kwa mimi nimuombe Mheshimiwa DC, nendeni pale kwa Mheshimiwa DC, atatusaidia kuchunguza. Yako maeneo pia watu wa kijiji wanaweza kutengeneza mazingira halafu akawakanyagia watu. Sisemi ndio jawabu, lakini nasema tumuombe Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mtu makini, mtu hodari, achunguze jambo hili. Na akishalichunguza, kwa sababu yeye ndio serikali ya wilaya, atalifanyia maamuzi. Umenielewa eh? Maana halmashauri hapa kila akienda anasema halmashauri ya kijiji, kijiji. Mimi nimefanya kazi, nimekuwa mkuu wa wilaya, nimekuwa mkuu wa mkoa, najua panawezekana watu wakaungana kwa kura kwenye kijiji kumdhulumu mtu. Inawezekana. Kwa hiyo muwe na subira, hoja zitasikilizwa, majirani tutapata utaratibu imekuwaje, na hata kama kuna kikao hicho kuna mtu alipeleka mpunga, Mheshimiwa DC ana vyombo atajua.
Kwa dunia hiyo.
CCM oye! Kwa hiyo nawakabidhi kwa Mheshimiwa DC. Sawa baba eh?
Ni lini atashughulika? Kwa sababu alikabidhiwa muda mrefu mpaka sasa tuna mwaka moja.
Tumpe muda.
Muda.
Sawa, tumpe muda alifanyie kazi. Na mimi niwaambie watu wa halmashauri, kijiji sio mwisho. Tuhakikishe tu tumetenda haki. Kama haki ndio hii sawa. Lakini watu wanaweza kwenda mahakamani, halafu baadaye mkaja kumsumbua mwekezaji. Kwa lazima mkurugenzi mjiridhishe kwamba kweli hawana haki. Wakienda mahakamani, mnaweza badala ya kumsaidia mwekezaji mkaathiri ule uwekezaji wote. Kwa lazima tujiridhishe katika hatua zote. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya ataniambia na mimi majibu, na hapa kwa sababu ni barabarani tutapata majibu mzee wangu. Naomba vuta subira.
Kwa sababu mwaka jana mpaka sasa hivi alipewa dhamana hiyo kushughulikia swala hili mkuu wa wilaya huyu mpaka sasa hivi.
Sawa. Sawa. Naomba tuvute subira.
Sasa mimi nataka nikuombe, kwa sababu ni eneo langu halali, naenda kulifanyia kazi baadaye kama sheria anavyoifanya huyu nani bwana ardhi, nishtakiwe, nifungwe, ninyongwe, isiyo na sononeka katika.
Ndio. Hamna mtu atakaye kushtaki wala kukunyonga mzee wangu.
Sasa naenda kulifanyia kazi.
Naomba vute subira.
Naenda kulifanyia kazi bwana.
Sawa eh? Vuta subira.
Mwekezaji nimemwambia, amesema ameshalipa.
Mheshimiwa DC, nadhani nitakusaidia hilo.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi nina shida na viwanja ambayo wana kijiji cha Muungano tangia mwaka 2007 mpaka leo hatujapewa haki zetu. Wengine wameshaenda mbele ya haki. Sasa hivi tumefikia hatua ya kuambiwa tutapewa namba ya viwanja. Hiyo namba ya viwanja huwaga zinachukua muda gani mpaka mwananchi akabidhiwe?
Eneo gani?
Eneo la sekondari ya Unyahati ambayo imepakana na wilaya ya Ikungi.
Bwana ardhi, la kwako hili. Namba za viwanja zinachukua miaka mingapi? Ehe. Hilo unalijua?
Mheshimiwa, nalifahamu.
Wana haki yao?
Ni kweli wana haki na kimsingi halmashauri kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya nyakati tatu tofauti, wakuu wa wilaya watatu tofauti, tumelishughulikia hili kwa kina. Kwa hiyo tuna majibu mazuri tu kuhusiana na hili swala na tayari ni kweli wananchi wapatao 40 walipewa viwanja na kijiji cha Muungano mwaka 2007 wakati shule hiyo inaanzishwa hapo. Lakini bahati mbaya sana mwaka 2014 miongoni mwa watu ambao walikuwa wamepewa viwanja hivyo waliibuka na mgogoro na kusema eneo hilo ni la kwao. Kwa hiyo kimsingi swala hili lilienda mahakamani, lakini mahakama ilirule out kwamba wakakae chini wakubaliane. Walikaa chini wakakubaliana familia na kijiji, na kijiji kikakubali kuwapa ile familia viwanja viwili na mgogoro uliisha. Kwa hiyo swala lilikuwa kwamba baada ya halmashauri ya wilaya Ikungi kuanzisha 2013, then eneo hili lote kwa mujibu wa sheria ya mipango miji lilikuwa limetangazwa kama eneo la kimipango miji. Kwa hiyo utaratibu ule wa kugawa viwanja Waliotumia kijiji ukawa haufai tena, ilibidi kwamba tupange alafu tuwapatie viwanja vyao. Kwa halmashauri mkurugenzi akaamua kulipanga lile eneo, lakini wakati wanalipanga na kulipima tayari mmoja wa familia ambao tayari walisha negotiate na kijiji na walimaliza akaibuka na mgogoro. Kwa hiyo tokea hapo tena tukawa tuna
Kwani ile settlement haikusajiliwa mahakamani?
ile ilisajiliwa, walirudisha kijijini na walikubaliana na waliandikishana na muhtasari upo, lakini sasa mmoja wa familia ndo aliibuka na mgogoro.
Sasa mgogoro gani tena?
Ndio.
Walienda mahakamani, wakarudishwa wakubaliane, wakafanya makubaliano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si walirudisha ile hati ya makubaliano mahakamani?
Hapana, wakurudisha.
Kwa nini?
Of course ni swala la kisheria na wao waliandikishana tu kwenye muhtasari.
Sasa mwanasheria wa halmashauri ndio mwanasheria wa wananchi.
Ndio.
Kazi yake ni kuwashauri wananchi njia nzuri ya kupata haki zao.
Ndio.
Swali langu, je, wana haki au hawana haki?
Wana haki mheshimiwa.
Sasa wanapata lini hizo namba za viwanja?
Mheshimiwa, tayari changamoto iliyopo hapo ni kwamba yule kijana alikuwa anauza eneo kiholela. Kwa hiyo viwanja hivi pamoja na kwamba tayari ni vya wao wananchi, yule kijana amekuwa akiuza. Kwa hiyo baadaye Mheshimiwa DC mara ya mwisho aliita watu wote walionunua maeneo na hawa. Kwa hiyo alitoa maelekezo kwamba kijiji wakae na wale watu pamoja na hawa wakubaliane, kwa sababu kuna wengine washaviendeleza vile viwanja. Wakishakubaliana,
Viwanja vyenu vimeendelezwa?
Vimeendelezwa, alafu vimejengwa,
Vimejengwa, vilikuwa vingapi? Sasa unajua
ndio
vimeshajengwa.
mngeweza kufanya hivi, wale si wavamizi, si ndio?
ndio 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 mheshimiwa, na hawana hati.
Na hawana hati. Kwa nini msiwakamue walipie hivi viwanja, alafu nyinyi mkawatafutia hawa viwanja ambavyo ni free, havina changamoto? Yaani kwamba wewe si umevamia, sawa, tunakuacha, lipia yale malipo.
Ndio mheshimiwa, ndio ndio mheshimiwa,
Akishalipa kwenye viwanja ambavyo havijavamiwa, vimepimwa vizuri, na wapa hawa.
ndio mheshimiwa. Tunashukuru kwa mwongozo huo na tutafanyia.
Hivyo ndio tulikuwa tunafanya sasa.
Na zaidi
Ngoja mama, ngoja. CCM oye.
oe.
Kesi hizi sisi tumekutana nazo, lakini tulivyokuwa tunafanya, ukiona wameshaendeleza wavamizi wanabeba gharama ya kulipia gharama ya vile viwanja.
Ndio mheshimiwa,
Wakishalipia, si wameuziwa na wahuni, sasa wanalipa halmashauri.
ndio ndio.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha mwonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speaker za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.